Unaangalia PTV, usitoke, don't die this DJ wa wewo.
Kwanza I'm so grateful kwa Zombie, ni mwanangu since day one. So nikasema vyovyote itakavyokuwa, ilikuwa leo ni safiri, lakini nimecancel safari kwa sababu yake. Ni siku yake special, ni miaka 4 though mimi namjua miaka mingi nyuma. So I'm happy for him, that's why I'm here.
Anafanya mziki mwingi japo wengi wanasema ana copy, anafanya hivi kwa sababu yeye ndo ametengeneza hit song nyingi.
Yeah.
Kwa kumtetea unaweza kusema nini kwa wale ambao wanahisi S2kizzy kweli ana copy mziki wa nje?
Wanakuambia within one melody there is other 100 melodies. Yani kwenye sauti moja, kwenye melody moja kuna melody zingine 100. Na mziki ni ule ule, kodi ni zile zile, sema tu type ya mziki. So at the end of the day ukisema amapiano ni mziki wa Afrika. Au sio bana, Afrobeat ni mziki wa Afrika. Na sisi ni Bongo Flava. Ukiambia Bongo Flava maana yake ni flavor tofauti ambazo unatumia ubongo. Kwa hiyo sisi watu wache tu tukopi, lakini vitu vile vikali. Na wengine wanakopi vile vile kwetu. Umeelewa sijui? So at the end of the day kitu kizuri ni kitu kizuri tu. Watu wana enjoy. Amapiano sio mziki wa watu, ni mziki wetu pia. Sababu ni mziki wa Afrika na si ndo wa Afrika wenyewe. Umeelewa sijui? Afrobeat ni mziki of course unafanyika sana West, lakini sisi tunaweza kufanya pia. So at the end of the day ni music. Sio kwamba na copy, duniani kote wanafanya hivyo.
Okay. Leo nimekuona na Faima, watu wanajiuliza Faima usiku huu anapenda kutoka Faima au umemlazimisha?
No, apendagi kutoka sana. Apendagi interview sana, hapendi kuongea sana, lakini sasa of course naye ni fan pia wa Zombie, sababu most of the time ananiambia baby kufanya ngoma na Zombie zinakuwa noma sana. So pia na yeye ni siku nzuri kwa ajili yake pia kuona kazi ambazo watu tunazifanya kila siku, au sio bana? Yeah, so I'm happy I'm here with my baby. It's going down.
Tukimzungumzia Zombie unamuona kwenye level gani tangu alipoanza mpaka hivi sasa?
Yaani sasa hivi level ambayo amefikia Zombie kibongo bongo tunamchukulia level kama ya Majani.
Okay.
Kwa sababu Majani ameshawahi kufanya kitu kama hichi. Majani alifanya nchi nzima. So at the end of the day hichi kitu ambacho amekifanya Zombie usiku wa leo, ndio maana mimi mwenyewe nimekuja kumsupport chali wangu kwa sababu na appreciate anachokifanya, mchango wake ni mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava in one way or another.
Sawa sawa. Speaking of that, tunaweza tukamweka Zombie na Majani pamoja kwa sasa hivi, yani hakuna wa kumpinga Majani.
Yaani ukimweka Majani na Zombie unamkosea heshima Majani.
Okay.
Lakini Majani ndo ametengenezea njia ya Zombie kuwepo hapa alipofika sasa hivi.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Sawa. Wewe ni mpenzi wa muziki, naweza nikasema pia ni mdau, lakini pia ni DJ. Kwa hit song ambazo amezitoa ndugu yetu Zombie ama S2kizzy tunaweza kumuita, wewe tukiangalia sasa hivi anaupeleka mziki wa Tanzania wapi?
In one way or another anaupeleka mziki wa Tanzania international ways because mpaka sasa hivi tunavyoongea ngoma ya Diamond na Jux ipo namba 1 almost karibia nchi 7 au 8. That is international, baby.
Okay. Wewe ni DJ, umemzungumzia Diamond lakini pia umemzungumzia Jux. Kuna vitu vingi vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nataka utoe mtazamo wako kama DJ lakini pia mdau wa muziki.
Yes.
Kuna hili swala ambalo linaendelea kati ya watu ambao wana icon naweza nikasema wa Tanzania, namzungumzia Diamond lakini pia namzungumzia Alikiba. Tukiangalia wanajibishana maneno mengi sana. Huyu anazungumza hiki, huyu anazungumza hiki. Kama ma icon wanapaswa kufanya hichi ambacho wanakifanya sasa hivi?
Actually, mziki unahitaji competition.
Okay.
Siku Diamond na Alikiba wakipatana ndo mziki wetu wa Bongo Flava umekufa. So at the end of the day, this competition is that what we want.
Okay.
Because we want our music to become international.
Okay.
That's why hujawahi kumsikia hata siku moja Davido anamuongelea vizuri Burna Boy au anamuongelea vizuri Wizkid. This is how we're supposed to be.
Okay.
We have to develop each other. Why I'm saying this? Because mimi hapa sasa hivi Asumani naongea kwa niaba ya ma DJ. Nasemaje?
Alikiba akipatana na Diamond, wote wawili sipigi miziki yenu.
Lakini juu ya hilo tukiangalia Diamond amemkuta Alikiba kwenye industry. Kwa namna moja au nyingine inatakiwa amrespect kama brother kwa sababu amempokea kwenye mziki na tunaona kuna baadhi ya nyimbo ambazo waliwahi kufanya pamoja.
Shoga, naomba nikukatishe kwanza.
Ehe, nikatishe shoga.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Ray.
Ray, unafanya kazi wapi?
Eh. Mbengo TV.
Naomba nikwambie kitu kimoja.
Aha.
Kwenye maisha siku zote hamnaga mambo ya kutangulia.
Okay. Okay.
Sasa hivi Diamond na Alikiba, Diamond anabunda kuliko Alikiba.
Yes.
Ni ukweli sio kweli?
Ni kweli.
Kwa hiyo kutangulia sio kufika. So point ya msingi ni nini? Tuheshimu mchango wa kila mmoja wetu anayeparticipate kwenye industry ya muziki.
Okay.
Why I'm saying this? Because kila
Niulizeni ndugu zangu. Eh bana, mimi nashukuru sana niko hapa leo. Nimekuja, nashukuru sana mimi niko hapa leo kwa ajili ya S2kizzy. Tumekuja kumsupport kama unavyoona niko na bibi harusi. Na mambo ni mengi mazuri. S2kizzy ni one of the producer ambaye anafanya kazi vizuri. Na ni vitu ni vingi kikweli ndugu zangu. Mimi sina kingine ni hayo.
Barnaba, tunajua mwaka huu ulichukua tuzo. Ni baadhi ya ngoma kwako. By the way, siku ya leo tumeona Insta story ya Diamond amekuappreciate kwamba wewe ni vocalist moja mkali sana. Sijui kama umeona hiyo post Diamond kwa appreciate kwamba wewe unafaa kuwa mwalimu wa vocalist, mwalimu wa kupiga vocal, yeah.
Niko siangalia lakini kikweli always anachokisema Diamond meza ni kiko sawa tu. Na hiyo ni heshima kubwa sana kwa mtu kama Diamond akisema hivyo ni heshima kubwa sana. Na sisi wengine tunajifunza vitu vingi kupitia yeye kisoma kweli.
Kinachoendelea mabifu ya wasanii yanakuza mziki wetu kama msanii ambaye una experience.
Endelea kipi?
Kuvuta ni kivuti ya wasanii.
Nini?
Kuvuta ni kivuti ya wasanii hivi sasa.
Nikuvute? Sijui kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii na sijamvuta mtu.
Wanasema kukiwepo kuna beef katika muziki.
It's entertainment, hakuna kabifu. Ukiona hata Yanga na Simba si unaona tukirudi tunaongea, si ndio? Kwa ni kawaida hizo chachu za biashara ni kawaida, it's small things.
Kuna beef ndio maana yeye ameona hilo na kusema kwamba beef mbaya ni beef ya muziki.
Nani? Amesema? Sasa ni vyema nadhani tukimuuliza, ukimfuata muhusika mwenyewe aliandika atakujibu vizuri. Mimi nina biashara yangu ambayo nakimbizia mimi mwenyewe, kuna sehemu najitafuta. Sasa siwezi kumtafuta mtu ambaye na mimi mwenyewe najitafuta.
Kwa nchini Kenya muziki wa Tanzania ndo unafanya vizuri mpaka Kenya wenyewe kwa wenyewe wanaanza kutupiana maneno. Kwako wewe kama msanii ambaye unafanya Bongo Flava pia unapata picha gani?
Nikwambie kitu kizuri, yani kwenye maisha ya muziki you just do it. Don't complain. Yani maisha pia ukiona lalamika lalamika sana, yani you just do it tu. Yani kazi itakuelezea. Kulalamika lalamika it doesn't really make sense kikweli. Kwa sababu mwisho wa siku watu wanahitaji kazi nzuri. Kama mimi ukiniuliza ukweli, kwenye sasa hivi sina ngoma ambayo iko kwenye A list. Niko break. Sio kama nimechunda, yani niko break, nimepisha madogo majanki wafanye vizuri. Na nikirudi Mopao on top always anabaki kuwa top tu always. Iko hivyo.
Lakini pia S2kizzy ni moja kati ya producers ambao wanatengeneza amapiano nzuri kweli kweli ambazo zinafanya vizuri. Wewe kwa upande wako hatujawahi kuconsider sana kwenye amapiano. Vipi tutegemee Mopao kuja na piano fulani?
Yaani mimi najiita I'm a great artist, maana yake ni artist ambaye yuko full package, naweza kuimba mdundiko, taarabu, mdumange. Sijaamua tu kuimba amapiano. Kuna vitu vingine sio lazima uvifanye, unaviacha vikupite, ikitokea unavifanya. Sijawahi kusema siwezi kuimba amapiano au amapiano mziki mbaya. So anything can happen muda wote, labda time haijafika tu.
Natamani nipate neno moja kutoka kwa shemeji wifi Laya. Unatarajia kuona nini huko ndani? Leo ni usiku wa S2kizzy.
Natarajia kuona entertainment tu nzuri.
Ni ngoma gani ambazo akiimba Barnaba zinakukosha zaidi wewe kama mke wake?
Zote za Barnaba.
Zote.
Zote. Aina zote za muziki.
Mimi na swali moja. Siku ya harusi yako mwenyekiti alikusifia sana swala la nidhamu. Natamani kusikia kwa mpenzi wako Raya, wifi yetu, ulilichukuliaje ile swala la kupokea respectively mume wako kuheshimika, kuwa na nidhamu pamoja kuwa yeye ni msanii and so and so?
Nijisikia furaha na hata mimi najua kama na nidhamu ya hali ya juu sana. Hata mimi nalielewa hilo swala.
Okay, so na brother Barnaba, one thing, sasa hivi unaweza kumwambia nini brother S2kizzy kuhusiana na swala la dhima la nidhamu kwamba uko kwenye game lakini bado ume maintain kuwa na nidhamu? So nini unaweza kumwambia S2kizzy kwenye swala zima la nidhamu and so and so kwenye maisha?
Nidhamu ni kila kitu. Unajua haya maisha tunategemeana. Nyinyi watu wa entertainment na report kama waandishi habari, nyinyi mnategemea sisi, sisi tunategemea nyinyi. Bila nyinyi kupeleka entertainment na matukio mambo hayawezi kwenda.
Hata nyinyi mko wengi leo hivi sio kwa sababu Shtukiza anafanya mziki mzuri, nidhamu yake na relationship yake na nyinyi. Kama ingekuwa sio hivyo basi msingekuja hapa, mna kazi nyingi, mna vitu vingi vya kuripoti. So nadhani nidhamu tuna benefit. Nidhamu sio tu kwenye mziki, maisha ya kawaida, kuna maisha baada ya mziki. So it's really better sana ku compromise vitu kakaa kwenye level saa sometimes.
Unaangalia PTV, usitoke, Don Daddy's DJ wa wewo.